Bwana basi, baada ya kusubiri kwa muda mrefu sana, basi burudani acha ziendelee babao kwenye kipasa. Once again the building, baada ya kupata mambo fulani hivi tuliyumba kidogo, lakini sasa tumerejea tukiwa bomba zaidi na tukiwa safi zaidi. Tuko na kazi yetu bomba sana, wanasema ni Love Song Solution. Hii inapigwa live kwa mwaka 2025. Kumbuka sauti ambayo unasikia mitamboni ni ya Faru DJ Nite King Love kwa mnyama kutoka TC Production, kama kawa kama kawaida, sio kizazi zaidi. Hebu tugonge kibabe katika besera letu katika sehemu ya tatu tu, baada ya kusubiri takriban wiki nzima, na sasa hatimaye nakuletea katika sehemu ya tatu burudani pale pale ambapo tuliishia tu tunapounganisha. Halo. Wasema mkali ambaye kwa sasa anajiita Aki baada ya kukutana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Nioni. Anasema kwamba nafikiri kuna kitu ambacho umekipoteza, ingekuwa ni vizuri sana kama umepata nafasi ya kuweza kukichukua kitu hii. Lakini pale pale unaambia bibi alikuwa ni chap kabisa, aliweza kumshambulia mkali na kuweza kukata sehemu ya maski yake. Akamwambia nafikiri kwa sasa naona unaonekana bomba zaidi, sidhani kama kuna haja ya kujificha. Mimi nishakutambua ni nani kitambo zaidi, lakini nafikiri kwa saizi unakuwa busy zaidi, ila ingekuwa ni vyema basi ungeweza kumaliza ile kazi ambayo nilikupatia. Anasema sasa imekuwaje umeweza kunitambua kirahisi kiasi hicho? Bibi anamwambia wewe nishakupa kazi ambayo ulitakiwa umalize kwa wakati, na nafikiri kwa wakati huu utakuwa tayari umemaliza kazi ya kulirekebisha lile vazi langu ambalo nilikupatia kwa wakati ule. Mkali akajaribu kuambamba na kushangazwa na kile ambacho anaambiwa na bibie kwamba tayari bibie ameshamtambua kwamba huyu mkali ni yule pale The Prince ambaye kwa sasa anatumia mwili ambao unaongozwa na mkali anaitwa Aki. Anasema wewe ingekuwa ni vizuri sana kama ungetengeneza nafasi ya kuniacha niendelee. Anasema Saju Yun, tafadhali hebu naomba nikuulize juu ya jambo moja ambalo nafikiri itakuwa la msingi sana. Bibi mwambie usijue kama mtu ambaye ana pretend kama umeshapoteza jua zile kumbukumbu zako muhimu sana. Najua unahitaji kuniigizia, lakini ninachokuambia ni kwamba hiyo michezo ya kuigiza kwangu itasaidia. Nachohitaji ukamalize juu ya vazi ambayo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa poa zaidi. Lakini anasema siku zote feki haiwezi kalingana na original. Basi unaambia Mnyaturu alibaki peke yake ndani ya hilo pori akiwa anajiuliza huyu Sajo huyu ni nini ambacho anakificha. Kumbuka huyu ni Aki, yani ni nafsi ile ya pili ya lile limzuka. Hasa unaambia ilikuwa ni siku ambayo kulikuwa na burudani moja bomba sana, na hapa walikuwa wanafanya kama kamchujo tu kwa ajili ya watu ambao watapata nafasi ya kwenda kutumbuiza katika jumba la kifalme. Lakini pia kulikuwa na viongozi wakubwa sana wa kiserikali walikuwa katika maeneo haya hapa wakiwa wanaendelea kupata burudani na watoto ambao walikuwa ni visura, yani watoto wakali sana ambao ni mashallah zaidi. Basi katika burudani za kutumbuiza hapo walikuwa na waziri ambaye anahusika na masuala ya vyakula, lakini pia kulikuwa na mawaziri mbalimbali ambao wanahusika na swala la ulaji tu wa vitu vya starehe, ili hali maskini wanaendelea kuangamia na kupitia wakati mgumu sana katika jamii. Kumbuka ni zile zama za Asatai Kingdom. Hiyo ndo tunayoiongelea hapa. Basi waambie bibi mmoja aliweza kuiba funguo katika vazi la waziri mmoja ambaye alikuwa anahusika na masuala ya utunzaji wa vyakula na kumtupia kijana mmoja hivi. Huyu kijana nitakupa jina lake hapo mbele, kwa hiyo usiwe na mashaka zaidi. Kuna kitabu alikuwa anakihitaji, lakini waambia ndani ya maktaba aliweza kukiingilia mkali ambaye anafahamika kwa jina la Aki. Anasema na yeye ni mtu wa kwanza kukifanyia hiki kitabu ordering, yani kabla ya bibie. Kwa hiyo anaamini yeye ndio mtu pekee ambaye anatakiwa achukue hiki kitabu na sio bibie. Alikuwa katika mzozo sana na mambo alikuwa analeta mbembe nyingi sana. Anambia bibie, sasa mimi ni nani? Anambia umeshindaje kujijua wewe ni nani? Ilihali wewe ni wewe tu, usihangaike kujiuliza wewe ni nani zaidi ya yule ambaye namfahamu kama fundi nguo. Mkali anamwambia bibie kitu kimoja ambacho kinamshtua sana bibie, lakini ni kwamba hana namna tu. Asema mimi niko yeye yuko tofauti na yule ambaye bibie anamzania kwa wakati mwingine. Bibi alimwambia tu kitu kimoja, haijalishi hiyo inakufanya uonekane ni chizi kiasi gani, lakini kumbuka mtu hawezi kuwa feki na mtu hawezi kuishi mara mbili. Kwa hiyo kama una pretend maisha ya kujifanya wewe ni mtu aina fulani ili hali ni mtu fulani, mimi sijui mwisho wake itakuwaje. Sasa bibi alijaribu kupiga tena kifua, lakini safari hii inaonekana mkali alikuwa hana ile hali Ambayo alikuwa nayo mara ya kwanza. Kumbuka huyu ni Aki na sio yule dogo ambaye tunamfahamu kwa jina la Sajo. Basi mwamba alitabasamu, alifurahi sana juu kile ambacho kinaendelea, kwa sababu yeye anaenjoy tu ndani ya kwa mwili huyu hapa dogo dogo. Unajua ni boya boya sana, lakini ni mapinduzi juu ya kile ambacho kilitokea miaka mingi sana katika Asatai State au Asatai Kingdom. Si unajua tena hasa wanajadiliana kwamba revolution lazima itakaa katika wakati ambao wanaamini wao itakuwa katika ushindi tu, ambaye utatakiwa kuja kuongoza Asatai Kingdom. Mambo haya. Basi baada ya bibi kukumbuka kile ambacho kilitokea kwa mamake na babake, ilizidi kumpa hasira tu, na anasema kwa usiku wa leo anahitaji kwenda kumaliza lile jambo ambalo alilianza takriban kwa muda mrefu, na anasema hatuweza kufeli juu ya kile ambacho anahitaji kukifanya kwa wakati huu. Sasa unafikiri ni nini ambacho bibi anahitaji kukifanya kwa wakati huu? Kwa sababu anasema hatuweza kufeli kwenye jambo ambalo alishajipanga kwa muda mrefu. Anasema Sajo, popote ulipo lazima nije nihakikishe nalipa kile ambacho ulikuwa unakifanya kwa wazazi wangu. Basi tunaambia ilikuwa ni siku ya sherehe moja kubwa sana katika jumba la kifalme. Waliweza kuingilia watu mbalimbali kutoka katika mataifa mbalimbali. Wote hao walikuwa ni watu ambao wanazidi kumpongeza tu mfalme kwa kile ambacho anakifanya. Tukumbuka huyu mfalme anaishi maisha ya kifahari sana na ni mtu ambaye anapenda sana starehe. Hasa usiku wa leo kutakuwa na ngoma, na hiyo ngoma itakwenda kuniburudisha zaidi. Lakini naambia katikati ya watu ambao waliingia katika ngoma hii alikuwepo bibi ambaye anasema anahitaji kumwangamiza mkali ambaye anafahamika kwa jina la Sajo. Sasa unafikiri ni nini ambacho kitajiri katika sehemu safi ambayo inafuata? Kwa sababu hatima ya bibi ni kuhakikisha anamaliza mkali ambaye anafahamika kwa jina la Princess Sajo, na huyu mwamba ni mtu ambaye ana mashaka kabisa juu ya kile ambacho kinaendelea, na bibi bado anakumbuka yale maneno ambayo aliongea na mwalimu wake kwamba ni lazima atakwenda kumaliza kile ambacho amekianza. Alimwambia mwalimu wake tu kwa saizi ana hofu yoyote wala wasiwasi yoyote juu ya kile ambacho anaenda kukabiliana. Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri katika sehemu bomba sana ambayo tulikuwa ni katika sehemu ya 4, mzigo mkali sana hapa. Wasema ni Love Song of Illusion. Kumbuka inapigwa kizazi sana kutoka katika misambo safi sana ya Songwe DJ School. Mimi naitwa FarruDJ WSDC Production. Bonga na sisi kama unahitaji hapa mambo, sio mnyonge. Ni miongoni mwa kazi bomba sana. Na wakati tutakwenda kumaliza katika episode ya 4, nakupa advertise ya mzigo ambao unafuatia wa Queen War. Hizi za polisi zinapigwa kinyabumbu zaidi. Hebu tukutane katika sehemu safi inayofuata ya 4 kwenda kujua burudani safi sana. Here we go. Ciao.